23.
Akizungumza baada ya kupokea ripoti hiyo kutoka kwa spika wa bunge la Narok Davis Dikirr, Gavana Patrick Ole Ntutu alisema kupitishwa kwa miswada ya utunzi wa rasilimali za mbuga ya Maasai Mara kutasaidia kutatua matatizo yanayoikumba mbuga hiyo.
So for us, we are clear in our mind that this process has started for the last 3 weeks. It was tabled, again, discussed by the CEC and the executive and myself, and we sent it to the county assembly. The county assembly were tabled in the county assembly, and actually it was sent to the relevant committee.
Aliongeza kuwa sio nia ya serikali ya kaunti kubomoa ama kuwahamisha watu wanaoishi na kulisha mifugo wao karibu na mbuga hiyo, lakini ni muhimu kuweko na utangamano kupitia mazingira bora ya kuishi.
Public participation was gazetted in the 8 sub-counties that we have, meaning that everybody has been invited to give their views and look at the document. We have also been able to engage with the local communities. Personally, I have attended most of the meetings, particularly in the area of Mara and here in Narok Town.
Gavana Ntutu aliwapongeza washikadau mbalimbali ikiwemo jamii ya eneo hilo na mashirika ya kutunza mazingira na mbuga za wanyama kwa kushirikiana kuitunza mbuga ya Maasai Mara, akisema kuwa ripoti ya bunge la kaunti ni nguzo muhimu katika kuweka msingi bora wa utangamano.
The county assembly debated in the afternoon, and they passed. And what normally require me to do, I mean, what require me, what I need to do is just to sign the plans, and I have signed. And I think this will go a long way in helping our county to plan for the future.
Aidha, aliwashukuru wawakilishi wadi kwa kujitolea kuweka mipango thabiti ya kulinda na kuhifadhi rasilimali za mbuga ya Maasai Mara, huku upande wake Spika Davis Dikirr akisema wawakilishi wadi waliidhinisha ripoti hizo bila pingamizi yoyote.
Today was the day that the assembly was to debate the plans and approve. And for the records, the assembly approved Mara Management Plan 100%, Your Excellency. And also, Your Excellency, the last one, the assembly approved 100% Mara, Narok Spatial Development Plan 100%.
Naomba tujipange hapo.
Caro Christopher, Undugu TV.